Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, ule ugomvi baina ya Ibra TZ lakini pia na aliyekuwa bosi wake kupitia lebo Konde Gang Harmonize unaendelea kuwa mzito kupitia mitandao ya kijamii, na sasa hivi bwana, upepo ni kama vile unabadilishwa na mashabiki ama wale ambao wanaendelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, huku wengi wakitafsiri kwamba inawezekana Ibra akawa amekula mkataba kusajiliwa kupitia lebo ya WCB Wasafi ambayo inasimamiwa na msanii Diamond Platnumz. Sekeseke hili limeanza mara baada ya Diamond Platnumz kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ambazo alizipiga akiwa kule Tarime, ambapo alikuwa akifanya show kutokea kule mitaa ya Tarime, na kupitia picha zile pale bana akasindikiza na ngoma ya Ibra TZ ambayo inafahamika kwa jina moja tu la Copy and Paste ambayo inaendelea kufanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Ni mara ya kwanza kwa Diamond kutumia ngoma za msanii ambaye tunafahamu ni mahasimu wake Konde Gang. Tunafahamu Konde Gang na WCB Wasafi ni moja kati ya lebo ambazo azivi na ni moja kati ya lebo ambazo zimekuwa zikiingia katika mvutano kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kwa hili Diamond Platnumz kutumia Copy and Paste kupitia posti zake kupitia ukurasa wake wa Instagram inaleta tafsiri tofauti, wengi wakitafsiri kwamba inawezekana nyuma ya Ibra kukawa kuna watu wa WCB Wasafi ambao wanaendelea kumpa kiburi kuendelea kuchapisha kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kupitia posti ile bwana, Ibra alikuja kucomment kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond kupitia ile posti ambayo inaonesha Diamond kaposti picha, lakini pia huku akiwa anasikiliza ngoma ya Ibra ya Copy and Paste. Sasa Ibra amekuja kucomment ujumbe ambao anamshukuru Diamond kwa kuchangia kidogo kuelekea ile kupata ile pesa kwa ajili ya kwenda kuvunja mkataba na Harmonize, mkataba ambao una thamani Tanzania shillings bilioni 1. Sasa Ibra bwana amemshukuru Mondi. Haijulikani kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho Diamond amemchangia Ibra kupitia ile lipa namba ambayo ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ili ni moja ya jambo ambalo watu wengi wanataraji kulisikia. Yo, ni kiasi gani cha pesa ambayo Nyamwenga amechangia. Lakini ni kwa nini Diamond anachangia pesa kwa Ibra ambaye tunafahamu kipindi cha nyuma Ibra alikuwa akimwongelea vibaya sana msanii Diamond Platnumz. Utakumbuka kuna kipindi ambapo Ibra alishawahi kuzungumza kwamba alikutana na Diamond maeneo ya kwa producer Stukizi, lakini alimpa hai Diamond, lakini Diamond ni kama vile alimfungia hivi, yani ni mtu ambaye alikuwa hataki kabisa mazoea na yeye. Sasa ni watu ambao inaonekana kwamba walikuwa waelewani kwa namna moja ama nyingine, lakini sasa hivi kwenye matatizo Diamond amemchangia Ibra kiasi cha pesa kupitia haya matatizo ambayo amemkuta ya kutaka kuvunja mkataba na Harmonize kupitia ile lebo ya Konde Gang, na kiasi cha pesa cha Tanzania shillings bilioni 1 ikiwa kama ni kikwazo kwa Ibra, kwa sababu kwa mujibu wa Ibra anakuambia kwamba mkataba wa Harmonize haukuweza kumfaidisha, yani hakuweza kupata pesa kivile kiasi ambacho anadaiwa sasa hivi na Konde Gang. Bana, bado mambo ni mazito, tuendelea kusogezea unyama wote ama kile kitu ambacho kitakuwa kinaendelea baina ya Ibra lakini pia na Harmonize. Lakini sasa hivi Diamond ameingilia kati kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea kuzungumzwa. Baba Netu Jackson Jambele, endelea kusalia na sisi kupitia Gangana Channel kwa ajili ya update kali zote ambazo zitakuwa zikiendelea kupitia maeneo mbalimbali.
Gangana's Info Channel. Subscribe.